Ya pili ya kusambazwa kwa mbolea hiyo kwa ya ruzuku. Mbali na mbolea, serikali imezindua mradi wa kuchimba visima katika maeneo kame nchini, kuyashirikisha katika kilimo na uzalishaji wa chakula na kuhakikisha taifa lina chakula cha kutosha.
So in other words, we are joking. We are not serious. As a country, we are not serious. If we don't fund agriculture, we can as well forget about development. We can forget about cost reduction, cost of reduction of cost of living. We can forget about creating jobs. We can forget about many things.
Baada ya serikali kuzindua awamu ya pili ya kusambaza mbolea bei nafuu nchini, huku ikiahidi kushughulikia matatizo iliyoshuhudia kwenye awamu ya kwanza ya usambazaji wa mbolea mwaka 2023, Wizara ya Kilimo ikiongozwa na katibu katika wizara hiyo Paul Rono imetangaza kuwa kufikia sasa takriban kaunti 40 zimepokea mbolea hiyo.
A good example is a program which we have distributed money 172 million to the benefiting counties, each of the counties, and 142 million are for capacity building. So I'm just putting that, and then 30 million somehow is for real program.
Kwa sasa Wizara ya Kilimo imetangaza kuanza miradi ya uchimbaji visima kwenye sehemu kame, huku shughuli ya unyunyuziaji maji kuanzishwa hivi karibuni.
Millions to assist us to have tangible programs on the ground. We will not survive in agriculture without water, without seeds. Those are things which matters. Roads in some areas you cannot pass. So instead of you have heard about the capacity building, you will see some shaping, so that as a committee also you have tangible programs on the ground.
Wakati wa kikao hicho, kamati hiyo ilitaka kujua jinsi wizara hiyo ilitumia bajeti ya mwaka wa kifedha 2022-2023, kwani haikuafikia kiwango cha mapato kilichohitajika.
Your target for 2023, 2022-23 in terms of crop insurance was 200,000 farmers. You only achieved 48,706. Those are the ones that were reached. And the funding, the amount of money that you spent was 129 million. So you are asking for 200, you have reached less than half, and you have used more than half of the money.
Ufumbuzi wa mfumo wa ugatuzi ikiwa ni mojawapo ya hatua endelevu ambazo sekta ya wizara imepiga. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Naam, habari hiyo ya mwanahabari mwenza Mevin Getembe.